Uliopo.
Wewe tangia Yanga ligi tangia ianze ligi zote mbili shirikisho na CRDB, mpira leo uliuona?
Wanakuambia leo Yanga kapiga mpira mkubwa.
Nani wasema hivyo? Hajui mpira huyo mpaka babake mzazi hajui. Hapa tufichani. Alosema Yanga piga mpira mkubwa leo, yeye baba yake, familia yake, ukoo wake wote mpira hawajui.
Hawajui mpira.
Hawajui mpira.
Hamjapiga mpira mkubwa leo.
Mpira gani ule? Ile pira mdebwedo ile pira gani lile?
Gusa achia twende kwao.
Ile gusa achia ule? Hata kocha angekopo yeye sio kuisachia kama kuisachia kweli ile. Kiukweli tuongee ukweli tumewakimbia. Hapa tufichani kaka. Kama akili zote zimebezi kwenye ligi kuu. Kwenye ligi kuu Zanzibar. Hapo sawa. Lakini kiukweli kimtindo tuambiane ukweli.
Sasa hivi mnyama anatisha.
Sio kutisha kaka. Wewe ukilegea mwenzako anakukanda. Sio kama ametuzidi viwango. Ila ukijilegeza unakandwa. Na ukitizama Yanga performing ya mwisho mwisho hii kiukweli yani tumedrop, tusongopeane. Tumedrop. Hakuna timu, hakuna kitu. Pale kama tunarudi kwenye usajili, kama mimi ndo engineer nabakisha wanne tu. Wote huko.
Wanne tu?
Nani sasa mwenye msaada paniambie?
Nani unamwacha?
Nani? Mimi nitamwacha wa kwanza Okelo.
Alafu wa pili?
Wa pili Pacome.
Watatu.
Watatu, wewe nitafute balaa wewe. Wewe mimi hadi wewe ndugu yangu unachokataka mimi. Anakupa live. Kuna wachezaji pale hawataki hata kukaa Yanga sasa hivi.
Kouma unamuonaje?
Eh?
Kouma.
Kouma? Yaani mimi nimwache Nzengeli, nimtoe Nzengeli nimwache Kouma? Nzengeli anabaki na wenzake pale ndani. Tafuta wewe huyo mmoja nani? Yupo. Tafuta yupo.
Tuambie.
Yupo. Yaani hata Diarra mwenyewe unaweza kumtia kwenye kikapu kwao. Nani?
Mudathir.
Nani?
Mudathir.
Yaani mimi kama ndo mimi naanza kabisa. Kwao.
Zimbwe Junior.
Huyo mwachi.
Hapo wanne.
Yaani huyo niachie Zimbwe Junior, niachie Yanga. Si umenisoma? Huyo muache Yanga. Hajawahi kukosea tangia akiwa Simba na ni mara ya kwanza kuumia akiwa Yanga. Wewe ushamsikia Zimbwe kaumia akiwa Simba?
Uchawi umeisha huko.
Eh?
Wanasema alikuwa anatumia vitu ule.
Tumia vitu wapi mchezaji mwenye akili ule wewe? Shabalala mchezaji mwenye akili anajitambua kulinda afya yake. Hao wanashinda baa asubuhi mazoezi ndio maana umia umia ovyo. Wachezaji wengi wachunguze. Waini zinawaumiza miguu.
Oh. Hilo ni jambo la kweli.
Serious. Wanashinda baa, wanapiga vinywaji vyao asubuhi mazoezini, usiumie mchezo. Lakini Shabalala kwa Tanzania hii beki kama Shabalala hakuna.
Sasa kichefuchefu, la mwisho la kumalizia malizia sasa mnaelekea Zanzibar huko kwenda kutetea ubingwa wenu, kwa maana watu wengi wamekaa macho kodokodo mechi ya Zanzibar. Mkipoteza shughuli inakuwa ni ngumu kwenu nyie pia, maana mnyama siku hizi kawaka.
Kiukweli tumezingua na tunazingua kwa sababu game inayokuja tuna TRA. Hey.
Chobwedo.
Chobwedo.
Wanakuambia kipala cha kuchaji.
Kaka.
Solar power.
Kaka kuna Chobwedo huko TRA kaka, unajua? Na TRA wenyewe wana partner na jamaa zetu hao. Live kabisa. Partnership na Simba hapa.
Hapa na hapa.
Kwa hiyo game ucheze na TRA, unacheza na ukoo mzima wa TRA.
Simba umumo.
Umo umo.
Azam umo umo.
Umo umo. Huo ukoo huo na Mungu umo umo. Coast umo umo. Hizo timu zote haziwezi kukubali Yanga achukue kombe. Soma nisoma. Alafu unacheza mpira kaba mia umelegea. Leo wachezaji wamelegea. Au
uelewi eh?
Haki ya Mungu yani. So serious yani. Wallahi nakwambia wachezaji leo wamelegea kabisa. Sijaona hadi kiukweli katika mpira ulokosa laza leo umekosa. Tulishangilia magoli tu. Magoli tu tuwashangilia. Hey! Tushangilie lipi lingine la kushangilia pale uwanjani kwa Yanga?
Umefungwa goli tatu.
Ya vichwa.
Leo siku ya ndonga, ndonga tu.
Leo ni siku ya wanaume duniani.
Ndonga.
Au juu hiyo?
Najua hilo.
Alafu sasa tumeingia na mpira kimama mama. Lama tuchanue. Ama kufichana ndonga tu. Au jui kaka kama siku ya wanaume leo? Sio wanaume wote duniani. Sasa tumeingia uwanjani, tunaingia na akili za kimama mama na ndio maana tumepigwa na Azam. Ilikuwa sio mechi ya kufungwa hii.
Ili msikanyagwe tena, muweze kutetea ubingwa wenu, mfanye nini mechi ya Zanzibar?
Uongozi wa Yanga. Uongozi wa Yanga. Engineer Arafati na msemaji wetu Ally Kamwe na wote uongozi mzima ambao wana ukaribu na wachezaji. Kwanza wawaite wachezaji. Ani huko kwenye ndege mkae mnaongea kwa sababu mmepanda ndege. Huko huko kwenye ndege mkae muongee.
Muyajenge huko kwa jukwani kwenye ndege huko. Mwambie jamani, mchokifanya leo hatujaona peke yetu, wameona Watanzania wote. Moja, pili, wameona Wanayanga wote. Tatu, wameona hata watoto wadogo ambao ndio kwanza hapo darasa la kwanza. Kwa hiyo watawauliza wazazi wao aliyefungwa leo nani? Sasa sisi huku tutashindwa kujibu. Tutawachia uongozi wa Yanga utujibu, wajibu watoto zetu kama tuliofungwa Yanga kwa uzembe wetu. Si umeelewa? Na wawaambie wachezaji mnalipwa mishahara na mshahara mnaolipwa ni chachu ya kodi za wanayanga. Hiki mnachokifanya kama mmegundua mtaachwa ndio mnafanya ujinga huu. Hii Tanzania ipo tofauti. Tuna hasira sisi kama mbogo washabiki wa Yanga. Hatunaga mzaa mzaa ujue. Na hatunaga subira ujue katika ujinga. Kama mshahara milioni 25 umalizia nukta yako ya shilingi 100 ile ndi mechi ya mwisho ndio shilingi 100 imeisha. Na ucheze kiume. Leo umecheza kimama mama, tusiongee ukweli bwana.
Sasa hapo we are good. Sasa la mwisho kumalizia, una nini, una salamu gani za kuwatumia Iran? Nani Iran?
Asalamu za Irani leo moja kwa moja kaka, wachukue bomu moja kwa moja mpaka Jangwani. Hamna kuonena huruma. Yaani liende moja kwa moja kwa wachezaji wa Yanga wanapolala. Sio viongozi. Fumu lifumue. Yaani limwache Okelo, limwache Shabalala. Simenisoma? Dawa ali kwenye bomu na yeye huko. Na yeye kazingua yeye na mwenzake nani Ubaka leo. Wote wabutuke na bomu waende huko afie mbali. Wamezingua mechi ya leo. Hawajui sisi tunalia mtaani huko. Sasa tunakutana wavimba macho wa Simba uso kwa uso. Hata kujibu unashindwa mtu. Sisi wengine mpaka toto zetu Simba, wake zetu Simba. Inafika mara mtu nyumbani kurudi na unaona kero bwana kwa sababu ya ujinga upumbavu wao bwana. Wanalipwa mishahara hawa.
Leo imekuuma inaonekana leo.
So unafikiri mimi? Mzee sikugusa nyumbani mimi.
Ukugusa wewe?
Niende kufanya nini sasa?
Unaenda saa ngapi sasa?
Saa 7 mimi nitaingia nyumbani. Kama kuna mechi ya kombe la dunia mimi nitaingia nyumbani.
Usiku wa manane.
Wewe utafanya ndugu yangu maswali, wewe utaulizwa maswali mimi nitashindwa kujibu. Utatia makofi mtoto wa mtu bure.
Okay.
Na mwanao mwenyewe. Maana mwanangu mmoja huyo Nongwa wa kike form 4 huyo. Simba huyo. Soma nisoma.
Sasa.
My wife Simba. Haya wote jibu nini? Siku ya wanaume duniani tunajibu nini?
Siku ya wanaume duniani.
Wana Yanga leo tumembwela baba. Yaani kiukweli tumewakimbia watani. Hii siri yako tumewakimbia kweli.
Mmebondwa.
Tumepigwa, tumebondwa.
Mmekanyagwa.
Waluguru huko wanasema tumedugwa. Waluguru wanasema leo tumedugwa. Leo tumedugwa. Na kifasaha kamili hata umuulize Taira mtaani tumewakimbia.
Sasa bwana
Mimi nasemaga ukweli na silembi.
Sawa sawa.
Tumewakimbia Simba Sports Club. Hii staili ya kukimbia ya leo inatia huzuni. Migoli yote ya kichwa kaka.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Nenda ukale chakula chako.
Awajalie na Yanga wote wanaoumwa hospitali. Makeleo ugonjwa umezidi haki ya Mungu.
Umekula tayari?
Nani mimi? Hata hamu ya chakula sina kaka.
Umeshiba?
Mimi hata hamu ya chakula sina ndugu. Nishibe nini kaka? Wewe goli la mwisho utashiba blaza lile? Ile goli la mwisho maana goli ile hata mtaani hakuna.
Limetokea.
La kizembe. Yaani koplo leo kawa mgambo. Serious nakwambia. Leo koplo kawa mgambo. Yaani kama ni Irani naanza na yeye Baka.
Shukrani sana.
Nashukuru na mimi bwana.